Nini maana ya kanuni ya Yohana 12? Kanuni hii inapatikana kama ifuatavyo. Angalia kwenye ubao. Angalia kwenye ubao. Kanuni ya Yohana 12. Hii inatokana na kitabu cha Yohana sura ya 4 na mstari wa 35. Yohana 4 mstari wa 35. Now, hebu twende, angalia. Ukichukua 4 hii ukajumlisha na 3 inakuwa ngapi? Ukajumlisha na 5 inakuwa ngapi? Inaita jibu 12. 4 jumlisha 3 7. 4 jumlisha 3 jumlisha 5 sawa na 12. Hapa ndo tunapata kanuni ya Yohana. Kwa hiyo hii Yohana inageuka, tunaita Yohana 12. Why? Hautaelewa mpaka twende kwenye maandiko. Na tuende kwenye maandiko. Wewe tu jua kanuni ya Yohana 12. Sema tena. Ukienda kwenye kitabu cha Yohana hicho ambacho nimekupa, hamsemi ninyi bado miezi 4 ndipo yaja mavuno. Tazama mimi nawaambieni, inueni macho yenu myatazame mashamba, ya kuwa yamekwisha kuwa meupe tayari kwa mavuno. Nao nisikize vizuri. Katika Uyahudi walikuwa wanavuna baada ya miezi 4. Walikuwa wanahesabu miezi 4 kuvuna tena. Yesu akaja na kanuni nyingine. Akasema ninyi huwa mnasema bado miezi 4 ili kuvuna, ila mimi sina kanuni hiyo. Kanuni yangu uvunaji ni sasa. Yesu alimaanisha nini? Yesu alimaanisha huu mwezi tulioko kwa kanuni yenu sio mwezi wa uvunaji. Maana yake ni mpaka uje mwezi wa 4. Kwa mantiki nyingine, japo walikuwa hawatumii kalenda ya kwetu, lakini hebu tuchukue maneno tuyalete kwenye kalenda yetu. Nataka mtu awe na akili ya kufundishwa. Kwa hiyo nataka unisikilize. Tuchukue kalenda yetu. Kalenda yetu ni miezi mingapi? Maana yake kama ni January, ilitakiwa kwa kanuni ya Wayahudi wavune lini? Wavune mwezi April, mwezi Aprili. So Yesu amesimama Januari, tunazungumza katika kalenda yetu. Alafu watu wanasubiri kuvuna mwezi wa 4, anawaambia no. Watu waliwaambia unavuna mwezi wa 4. Mimi nawaambieni fungua macho, kuna kitu hamjawahi kukiona, unavuna Januari. Is it come to kichwa? Mtu amepanda Januari afu anavuna Januari. Na wakati anatakiwa kuvuna mwezi wa ngapi? Meaning Yesu aliwaletea kanuni mpya ya kwamba kila mwezi unavuna. Oh, huku wamenielewa. Kwamba ninyi kwa sababu walikuwa na kawaida ya kupanda, wanakaa miezi 4 tena kuna mvua nyingine inafanyaje? Wanakuwa na kilimo kingine kidogo. Wanakaa miezi 4 tena, walikuwa wamegawanya hii miezi mara tatu. Miezi 4 ya kwanza, miezi 4 ya pili, miezi 4 ya tatu. Kwa hiyo wanakaa wanapanda tena. Yesu akamwambia no, no, no. Hatuwezi kuwa tunasubiri mavuno baada ya miezi 4. Angalieni Januari tulipo, mavuno yako tayari. Huu upande bado nitarudia tena. Nyie na wale tayari imepita. Yesu alikuwa anawatolea mentality kwamba wanasubiri kuvuna mwezi Aprili. Tutumie neno mwezi wa Aprili, toa neno 4. Na kama alisema bado miezi 4, maana yake walikuwa mwezi gani? Januari. Tena Januari mwanzo. Akamwambia sasa tazameni, hamtavuna Aprili, muda huu Januari mavuno yako tayari. Naona nanyi mmeelewa sasa. Akasema mavuno yako tayari. Now hapo ndo tunapata John 12 principle, kwamba principle ya John ya uvunaji, hapa anazungumza juu ya uvunaji, ni uvunaji ndani ya miezi 12. Januari unavuna, Februari unavuna, March unavuna, April unavuna, May unavuna, June unavuna, July unavuna, August unavuna, September unavuna, October unavuna, November unavuna na December unavuna. Kwa sababu mazao ya Yesu uvunaji anasema sasa. So alichange kanuni ya uvunaji wa miezi 4 akaileta kwenye uvunaji wa mwezi mmoja. Oh, mpigie makofi Yesu aliye hai. Nataka kutamka juu yenu mambo unayotarajia kupata ndani ya miezi 8, utapata ndani ya siku chache mpaka utashangaa.
Oh yes.
Sema John 12 principle.
So hii topic inahusu uvunaji. Hii topic inahusu nini? Uvunaji. Lakini uvunaji wa John 12 principle ni uvunaji wa kila mwezi ambao unaleta toto miezi 12. Nataka kutamka kitu hapa. Hakuna mwezi utakaopita. Hey, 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 hey. Ngoja nianzie huko waliochangamka sasa. Na kutamkia kwa kanuni mpya ya Yesu. Kila mwezi utakuwa na ushuhuda. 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 Kila mwezi kabla hujaisha una jambo la kuonyesha. Mwezi wa pili kabla hujaisha una jambo la kuonyesha. Mwezi wa tatu vile vile, wa nne vile vile, wa tano vile vile, wa sita vile vile, wa saba vile vile, wa nane vile vile, wa tisa vile vile, wa 10 vile vile, 11 na grand finale 12 una cha kuonyesha. Piga kelele, kanuni ya Yohana 12. Kumbuka topic hapa ni miezi. Rudi kwenye andiko. Rudi kwenye andiko. Yesu akaongelea siku, akaongelea miezi. Hamsemi bado miezi. Hii kanuni inahusu siku, miezi. So Yesu topic yake alikuwa anaongelea juu ya nini? Miezi. Anasema ninyi huo kanuni yenu ni baada ya miezi 4. Mimi kanuni yangu ni sasa, manake kila mwezi. Oh. Si niombe kitu gani leo nielewe? Tangu leo ukielewa somo langu hili, hautaisha mwezi, utakuwa na kitu cha kuvuna kila mwezi. Mavuno kiuchumi, mavuno kwenye biashara, mavuno kwenye kila eneo. Uwe na kitu cha kuvuna kila mwezi. So nakuletea kanuni ambayo hujawahi kuifikiri. Yesu anategemea kila mwezi, kama ambavyo watu kila mwisho wa mwezi wanategemea mshahara, wewe kila mwisho wa mwezi utakuwa unategemea a miracle. Not a miracle, a testimony. Every month end. Nataka muanze kuwa na mazungumzo. Mwambie mwenzangu, ngoja nikwambie mavuno yangu mwezi huu. Mimi mwezi huu nina testimony. Kama umenisikiliza, chukua mkono wako weka kifuani. Tamka kwa nguvu zote, sema hakuna mwezi utakaoisha bila kuvuna ushuhuda wangu. Sema tena. Sema sitasubiri miezi 4. Kanuni mpya Yesu amenipa, nitavuna kila mwezi. Now, lakini kanuni hii ya John 12, hii principle ya John 12 ni principle ya uinjilisti. Tunaweza kuapply kwenye mambo mengine, lakini acha leo ni base kwenye uinjilisti. Ni principle ya uinjilishaji. Na nataka unisikize kwa makini. Ukibai hii idea utamfurahisha sana Mungu. Ni kanuni ya uinjilishaji, ni kanuni ya uinjilisti, au watu tunasema ni kanuni ya uvunaji nafsi. Ni kanuni ya uvunaji nafsi, kwa lugha nzuri ya Kiingereza ni soul winning principle. Soul winning principle, kanuni ya kuvuna nafsi. Ukitaka ujue Yesu kwa anazungumzia nafsi hapa, unaendelea kwenye mstari unaofuata. Angalia mstari unaofuata. Naye avunaye hupokea mshahara na kukusanya matunda kwa uzima wa milele, ili yeye apandaye na yeye avunaye wapate kufurahi pamoja. Kwa maana hapo neno hili huwa kweli, mmoja upanda mwingine uvuna. Nataka niwaambie kitu cha ajabu katika muda wa sasa. Waliotangulia kuhubiri injili ya kwanza kabisa ambao tunaita ni injili ya mitume, na waliotangulia kuandika maandiko walifanya kazi moja inaitwa kupanda. Katika karne zetu hatupandi, katika karne zetu tunavuna tu. Ndio maana Yesu akamwambia uinua macho, kazi yenu ni kuvuna. Maana wao walishapanda mazao ya miezi yote 12. Kazi yetu ni kuvuna kila mwezi. Maana yake nini? Maana yake kuna mazao waliyopanda yanavunwa mwezi wa kwanza, mengine wa pili, mengine hali kadhalika mpaka 12. Yesu akasema lazima mjue yupo avunaye, lakini anavuna kwa yule aliyepanda. Na nataka niwaambieni, katika shule ya mambo ya uinjilisti hakuna anayepanda leo. Dunia nzima imeshasikia habari za Mungu kwa njia moja au nyingine. Ile mioyo iko tayari, mavuno yako tayari. Hii kanuni Inakupa ujasiri, hauendi kuhangaika kupanda. Wewe ni kuvuna tu. Aliyepanda akatia mbolea, akamwagilia maji. No, sio wewe. Wewe ni kwenda kuvuna tu. Sasa hapa alikuwa anazungumzia uvunaji wa nafsi. Tuendelee kusoma. Mimi naliwatuma myavune yale msiyotabikia. Umeelewa sasa? Hamjawahi kuyatabikia. Kuna wapo kule nyuma. Wengine walitaabika, ninyi mmeingia katika taabu yao tu. Yesu anajaribu kuambia wapo ambao wamehubiri Injili. Wapo ambao wameandika maandiko haya. Wapo waliochinjwa huko manabii. Walishaleta wakapanda ile neno. Nyie mnavuna tu kwa kutumia ile neno. Kabla sijaendelea mbele, hupaswi kuwa na kisingizio cha aina yoyote kwamba huwezi kuvuna nafsi. Kwa sababu ngumu ni nini? Kulima, kufanya palizi na kupanda, au sehemu ya pili ya kuvuna tu. Bila shaka ile sehemu ya kwanza ni ngumu. Kuna aliyechimba mwamba, kuna aliyetoa visiki, walishafanya kazi yao. Sisi kizazi chetu, Yesu anatuambia, nyie mnaingia kwenye taabu ya watu, nyie kazi yenu kuvuna. Ukienda kwenye kitabu cha Mathayo sasa, utakuta habari hiyo inaongelewa kwa namna nyingine. Mathayo 9:38. Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watenda kazi katika mavuno yake. Now here we come. Mavuno haya hayatavunwa na kila mtu. Mavuno haya yanavunwa na watenda kazi. Ningeweza kukuambia hapa, Mungu atafuti mabosi kanisani. Mungu atafuti watu wanaokaa kanisani tu. Mungu anatafuta wachapakazi. Ili uingie kwenye mavuno ambayo Yesu anatuambia yako tayari, lazima ukubali kuwa mchapakazi. Naomba niongee hapo mjue ninachokimaanisha. Watu wote mnaokuja kanisani na haujishughulishi kuvuna roho ya mtu ambao Yesu anasema yuko tayari na inakusubiri, Yesu hana furaha na wewe. Na endelea kusoma uone Yesu anavyosikitika. Angalia. Basi muombeni Bwana mavuno apeleke watenda kazi katika mavuno yake. Mstari 39. Sikia Yesu anavyosikitika. Anza 37. Ndipo nilipowaambia wanafunzi, ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi. Biblia inasema kilimo, nijibu. Biblia inasema kilimo? Biblia inasema palizi? Biblia inasema kutiaji mbolea? We don't do that katika wakati huu. Wakati huu tunavuna tu. Yesu akasema mavuno ni mengi lakini watenda kazi ni wachache. I want to tell you, nisikize kwa makini. Kanisa kubwa kama hili, unaweza kukuta watu wenye roho ya utendakazi ni only 20. Ndio kinachomliza Yesu hapo. Ngoja nitoe mfano utanielewa. Kuna watu wamekulia kwenye familia za ukulima, na kwenye familia za ukulima haya mambo ni common. Kuna mtoto mmoja yule, kama sio wawili, mmoja huwa wakati wa mavuno au anaumwa, au akiwaangalia wazazi wake hawajui sana mambo ya chuoni kwao, anawaambia tuna assignment, na anaenda kwa rafiki yake kulala. Huwa kuna mtoto huyo kichwa kibovu akosekanagi. Sasa Yesu amewaona vichwa vibovu wengi, akasema ngojeni niwaambie, shida sio mavuno. Ndio maana mtumishi wa Mungu yoyote anasema watu kuokoka ni ngumu, hajui Biblia. Kwa sababu waliopanda wakavunja vunja miamba wakatoa visiki, wao ndio injili ilikuwa ngumu, sio kizazi hiki tunachovuna. Sisi tunavuna tu. Tena maandiko yanasema mavuno yako tayari. Unashindwaje kupata roho? Sasa Yesu anasikitika, anasema mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache. Rudia sentence wote kwa nguvu. Yesu amesema muombeni, 38. Tusome wote 38. Kwa shida umegundua ni nini? Hawaendi. Do you know shida ya kanisa la leo? They don't go out. Kile kitendo cha kwenda out ndo kinaitwa evangelism. Kile kitendo cha kwenda nje ndo kinaitwa uinjilisti. Now, ukienda kwenye maandiko, maandiko yanasema alitoa wengine kuwa nini? Mitume. Hebu tuchukue mkono mmoja. Angalia wa kwangu, sijasema wa kwako. Alitoa wengine kuwa nini? Mitume. Umeona mitume? Akatoa wengine kuwa nini? Manabii. Umeona manabii? Akatoa wengine kuwa nini? Umeona injilisti? Akatoa wengine kuwa nini? Wachungaji. Umeona wachungaji? Akatoa wengine kuwa nini? Now, mtume kwenye kanisa kazi yake ni kuwalea wote hawa. Na ndio maana ukikunja ngumi unaniona, ni kidole hiki kinachovificha hivi. Ukimkuta mtume yoyote Anapinga huduma za wengine, sio mtume. Mtume huyu hapa. Kwa hiyo huduma zote hizi zilizobaki anazilinda hivi. Lakini sifa ya pili ya mtume huyu hapa, anafanya kazi yake ya utume, lakini anaweza kugusa kidole hiki. Hiki kidole ni cha nani? Cha nabii. Mtume ndo maana usichangie akatoa unabii. Mtume anaweza kwenda kumshika huyu. Ni nani huyu? Akafanya uinjilisti mtume. Ndio maana anapanda makanisa. Mtume huyu akienda hapa, anaweza akawa na kanisa akachunga. Mtume akienda hapa, anamshika mwalimu, anaweza kufundisha. Kwa ukikuta mtume hawezi hizi kazi zote, ni muongo. Huyu ndio mtume. Sasa ukitoka kwa mtume kuna nabii. Nabii, kama mtu anataka kukuonyesha kitu, nenda pale, anatumia kidole gani? Hiki hapa kutoka gumba, pale, pale. Kwa hiyo nabii ndiye anaonyesha njia anayotaka Bwana. Lakini kidole hiki huwa kinaonya wewe. Kwa hiyo nabii ndiye anakuja kuleta hukumu ya Mungu na kusema Mungu hataki hiki, Mungu atawapiga watu wake. Kazi ya nabii. Ukitoka hapo kaenda hapa, unamkuta huyu bwana cha urefu. Kama vidole vyako haviko hivi, inawezekana katika kuzaliwa kuna disorder. Lakini ukija hapa utakuta kuna kidole kirefu. Hiki kidole kiangalie, umekiona? Umekiona kidole? Hiki kidole kimetoka nje kuliko vyote. Huyu ndo mwinjilisti, anawaacha wote hapa, anatoka nje, anaenda nje. Ndio maana Yesu akasema ya kwamba muombeni Bwana wa mavuno apeleke. Problem hawaendi. Do you know your problem? Your problem, you don't go out. Kwa hiyo hawaendi. Kwa Yesu anajua kazi ya mwinjilisti anatakiwa aende. Okay, ngoja niwamalize wote nirudi kwa mwinjilisti. Huyo hapa ni mwalimu. Ukitaka kufunga ndoa wanaweka pete hapa. Kwa nini? Kwa sababu mchungaji kazi yake ni kuunganisha watu, kuwaweka pamoja. Ndio maana hawa wawili sio mwili mmoja, sio wawili tena, bali ni mwili mmoja. Wanawekewa pete. Kwa nini? Kazi ya hiki kidole ni kuunganisha watu. Huyo mtu sio mmoja tena, bali na yeye na Kristo ni kitu kimoja. Ukienda mwisho utakuta kuna kidole kidogo. Hiki kidole kidogo ni mwalimu. Mwalimu kazi yake ni kutoa ujinga, ni kuwafanya watu waelewe. Na ndio maana ukiwa na shida ya sikio linauma, hausikii vizuri, utaweka kidole hiki na kufanya hivi ili umsikie mtu anakuambia nini. Unasema ndio mwalimu huyu anafanya usikie na uelewe. Na wachana na wote, turudi kwa mwinjilisti. Fanya kidole hivi, sema kidole cha mwinjilisti kimetoka mbele, kimetangulia kuliko vyote. Kabla mwinjilisti hajafika, I mean kabla mchungaji hajafika, kabla mtume hajafika, kabla nabii hajafika, kabla mwalimu hajafika, mwinjilisti alishafika. Sasa hiki ndo kinaua kanisa letu leo, hiki ndo kinaua Ukristo leo. Na Yesu alilia moyoni, alisikitika, akasema naona mavuno ni mengi. Sio kulima, wapo walishalima. Anasema kuna waliotaabika zamani na sisi tunaingia kwenye taabu yao. Kazi yetu ni moja, ni kuvuna tu. Anasema mavuno ni mengi, mavuno ni mengi, na mavuno ni mengi, mengine mpaka yanaharibikia shambani. Wengine tunawazika. Kila leo kuna makaburi yanazika watu, hawajavunwa na mtu. Mind you, kama mavuno yako tayari na hayavunwi, yanaoza. Kuna mtu leo anaendelea tabia yake inaharibika, inaendelea kwenye bangi, si kwa sababu yake, kwa sababu yako wewe. Kwa sababu mavuno Yesu yuko tayari kumvuna, lakini kuna mtendakazi hajatoka. So mavuno yako shambani, anaanza kuoza. Alikuwa anakunywa kidogo, sasa hivi anakunywa sana kwa sababu kuna mtu hajaenda. Na Biblia inasema unapoenda, na nataka utoe mentality uliyokuwa nayo kwamba nikienda nitaanza kuhangaika, nitamvunaje? Listen, kuvuna unaenda unakata tu mahindi na kusanya ghalani. Na ukiondoka na hii mentality leo, utashangaa unawafuata watu, unaongea maneno mawili, wanakufuata kwa sababu hauendi kuchimba, unaenda kuvuna. Nyosha mikono miwili, sema tangu leo. Nataka sauti yako nisikie. Tangu leo nikienda, siendi kuchimba, siendi kulima, naenda kukata.
Na kuvuna mazao. Mvunaji anaenda na mamlaka moja tu, kaa. Lakini tatizo ni nini? Yesu hajasema shida ni kikapu, maana kama ni gara hili hapa linawasubiri watu. Yesu hajasema hiyo ni shida. Shida Yesu ni nini? Muombeni Bwana wa mavuno apeleke. So Yesu anaposema wavunaji ni wachache, anamaanisha wanaoenda nje. Na nawaambia ukweli, ninao watu wachache sana hapa kanisani ambao kila wiki lazima atoke atafute mavuno. Kama wapo ni wachache sana. Kanisa la leo linategemea watu wajilete. Yesu hajawahi kusema hicho kitu. Yesu anasema tokeni, nendeni. Na kitu alichokisema, ukitaka ujue kuna nguvu ya kishetani, akasema ombeni. Before sijaendelea, nataka tuombe ili tutimize alichokisema Yesu. Anasema ombeni Bwana apeleke. Nataka ujiombee mwenyewe kwamba Baba, nipe ujasiri, nipe nguvu, niende kufuata roho za watu zilizopotea. Simama juu. Sema kwa nguvu, sema kwa jina la Yesu. Kwanza unahitaji kuokoa roho za watu? Unahitaji kuokoa marafiki zako? Unahitaji kuokoa ndugu zako? Wala wafanyakazi wenzako pale kazini? Na kuuliza, unahitaji kuokoa kweli? Basi uwe na uchungu, sema Baba, katika jina la Yesu, nimekuwa na uzito wa kutoka. Nimekuwa na udhuru wa kutoka. Nahitaji kutoka sasa. Nahitaji kutoka sasa. Niende kuvuna. Nahitaji kutoka sasa. Niende kuvuna. Nahitaji kutoka sasa. Niende kuvuna. Niondolee uvivu. Niondolee visingizio. Niondolee uzito. Niondolee aibu. Hakuna mvunaji anaona aibu kuvuna mazao yaliyo tayari, ikiwa ni mazao yake. Hawa watu ni mazao yangu. Hawa marafiki ni mazao yangu. Nitawavuna, nitawaleta ghalani, yaani nyumbani mwa Bwana. Watatunzwa ghalani. Baba, katika jina Yesu, nakataa hii roho inayonuzuia kutoka. Kemea kwa nguvu sana.
Yes, pray, pray like you mean it, pray. Ongeza makofi yako, sauti yako, pray. Yesu, mwambie Mungu akuondolee uvivu, usione aibu. Wale walioko kazini, walioko nyumbani, uweze kuwaendea, uwahubirie kwa jina la Yesu. Kila roho ya uvivu ikemee, kila roho ya aibu inayokuzuia kuwahubiria watu, kuwaambia watu habari njema, hiyo roho ikatae. Kaba ya sakatayaba marushe preinte la praida maraka sakatayaba meleso preente vlianta remokoshoto kopea mele supra atavia shapakatayaba.
In Jesus mighty name.
Amen.
Ket. Sasa hii John 12 principle inafanyaje kazi? Sababu natakiwa ujue tunafanyaje kazi. Kwa sababu lazima at the end tuwe na product ya 12. John 12 principle inafanyaje kazi? Ni hivi. Kama nilivyotangulia kusema awali, John 12 principle inalenga mavuno ya kila mwezi, sio baada ya miezi kadhaa. Hii inalenga mavuno ya kila mwezi. Na hii John 12 principle inayolenga mavuno ya kila mwezi, nitawapa maelekezo kama ifuatavyo. Inapaswa kufanya kazi angalau kila mtu hapa anayenisikiliza awe na uwezo wa kubaki na limbuko la kila mwezi. Kwa hiyo kila unapovuna angalau, hata kama kuna matatizo yalitokea, usikose mtu mmoja wa kutuonyesha kwa mwezi. Nitarudia. Inawezekana umevuna 14. Inawezekana umevuna 20. Lakini mazao mengine yakabunguliwa. I don't know wala watu ambao mjalima wajua hata maana kubunguliwa. Kubunguliwa maana yake ni kuliwa na wadudu. So kanuni yetu inalenga hivi. Kama ulipata 30 na wakakaa, alhamdulillah, Mungu atukuzwe. Lakini kama kuna ya kutokea, usikose limbuko. Limbuko ni mzaliwa wa kwanza. Neno kwanza mmoja. Kwa angalau tupate mmoja. Na ngoja nikuonyeshe kitabu cha Kutoka. Kitabu cha Kutoka 22:29. Naomba tufuatane na ninachokisema hapa. Nataka wote tuelewe. Usikawie kuleta malimbuko ya matunda yako, ya vinywaji vyako. Mzaliwa wa kwanza katika wanao waume utanipa mimi. Meaning, katika vitu vyako ulivyovuna, ukapata vinywaji, ukapata mazao, yapo maandiko mengi, sitaenda yote. Unapaswa kuleta limbuko. Sasa kanuni yetu naomba nirahisishe. Kila mwezi utapaswa angalau Utuonyeshe mtu mmoja uliyemvuna ndani ya mwezi na bado yupo. So kila uliko hakikisha unazaa. Imagine hakuna atakaye kuuliza watu wanne. Ukiwaleta Mungu atukuzwe. Hakuna atakaye kuuliza watu sita kwa mwezi. Imagine kwa mwezi. Piga kelele. Kanuni ya Yohana 12. Sema kwa nguvu, maana yake kila mwezi niwe na mtu mmoja kwa miezi 12. Kwa mwaka nataka watu 12 tu. Na nawatakaje? Sio kuja tunamuona leo kesho hayupo. No, yani huyu akikaa anaishi. Na watu wako utakaowaleta Januari unawapa jina la Januari. Andika. Watu wako utakaowaleta Januari unawapa jina la Januari. Lakini huku kilenga hata wote wakinikimbia mmoja abaki, ambaye anaitwa limbuko, mmoja kati ya mazao mengine. Baadaye nitakuonyesha maandiko ambayo Biblia inasema ukiwa nao ndipo unaweza kumwambia Mungu nijibu. Kuna hiki kitu akihubiriwi na sijui kwa nini akihubiriwi sana. Sababu moja hapo watu hawajibiwi haitamkwagi, na nikisema wengi mtashangaa hapa. Mungu anakujibu kwa sababu moja kubwa ambayo watu hawaifundishi. Ukiwa umezaa matunda yakakaa, anasema niombe sasa. Nitakuonyesha baadaye. Lakini nataka nikufanulie kanuni inafanyaje kazi. Wanakuwa mnanisikia? Kila mwezi unaweza kuwaleta majanuari 14. Lakini hata wakikimbia wote asikose huyu ambaye anaitwa nini? Limbuko la mwezi. Limbuko la mavuno. Kuhani, kiongozi mkuu wa mahali pale, utapaswa kumpeleka huyo limbuko kwa kuhani. Walawi 23:10-11. Nena na wana wa Israeli uwaambie, hapo mtakapokuwa mmekwisha ingia katika nchi niwapayo na kuyavuna mavuno. Kumbuka tuna dili na mavuno. Yesu akasema nendeni mvune mavuno yako tayari. Mtakapokwisha kuvuna mavuno yake, ndipo mtakapomletea kuhani mganda wa malimbuko ya mavuno yenu. Na nishakwambia malimbuko ni wazaliwa wa kwanza au fungu moja. Aha. Naye atautikisa mganda mbele za Bwana, ili kwamba, neno kutikisa maana yake ni kuwakilisha mbele za Bwana, ili kwamba ukubaliwe kwa ajili yenu. Siku ya pili baada ya Sabato kuhani atautikisa. So anachokisema neno baada ya Sabato ni siku ya Jumapili. So itakuwepo Jumapili moja tunayoiandaa hapa. Itakuwa inaitwa Jumapili ya mzaliwa wa mwezi, ambapo unatakiwa ulete huo mzaliwa nimwakilishe mbele za Bwana. Biblia inasema nikishamwakilisha unakubaliwa wewe, sio yeye. Nimewacha. Biblia inasema ili nikishampeleka machoni pa Bwana, maana kutakuwa tuna maombi maalum ya kuweka wakfu, kuwawekea mafuta, kuwafanyia deliverance. Biblia inasema yale yatakayotokea kwake, baraka iendi kwake, nenda kwako. You don't get it. So Biblia inasema ukishaleta ule mganda wa malimbuko, kuhani atautikisa mbele za Bwana, atawakilisha mbele za Bwana ili wewe ukubaliwe kwa ajili ya ule mganda. So kibali kitaanza kutembea na wewe. You see, ndo maana shetani anawafanya amshuhudii, ni kwa sababu shetani anajua kuna baraka. Watu kama sisi leo tumefika hapa, wetu umetujua, ni kwa sababu tulitoa maisha yetu kwa ajili ya kuhubiri na kuleta watu kwa Yesu. Na the more unavyohubiri, Bwana anakupaka mafuta. Amjui kanuni ni very simple. So sema utauleta kwa kuhani. Naye kuhani baada ya Sabato, Jumapili moja hapo, atasimama atafanya hivyo. Na akifanya hivyo mbele za Bwana, ule mganda utakubaliwa kwa ajili yako. Rudie sentence. Na atautikisa mganda mbele za Bwana ili kwamba ukubaliwe kwa ajili yenu. Kitakachofanya mganda ukubaliwe ni because of you. Tunaendelea kuangalia kanuni yetu. Tumeona hii kanuni inafanyaje kazi kwa wewe kuleta watu na kuwapa majina ya kila mwezi. Na huo kila mwezi tukaangalia kitu cha pili, angalau mtu mmoja mlete mbele ya kuhani, na kutakuwa na maombi maalum kwa ajili ya watu hao. Sisemi tutamwombea mmoja kama umeleta 10. Maana yake watawakilishwa na mmoja. Huyo mmoja atatangulia mbele, wengine watakuwa chini yake. Alafu tutawaunganisha nao mmoja, ndiye itaitwa mganda. Kama yuko mmoja ni sawa pia. Baada ya hapo unatakiwa uzingatie pia namba ya mavuno haitakiwi kupungua. Maana yake tunataka tuone mavuno ya mwezi wa Februari, Machi mpaka Desemba. Kanuni ya Biblia ya mavuno, kumbuka natoka kwenye maandiko. Kanuni ya Biblia ya mavuno inasema mavuno yako yaongezeke. Zaburi 107 37 38. Wakapanda mbegu katika mashamba na kutia mizabibu iliyotoa matunda yake. Naye uwabariki, wakaongezeka sana, wala hayapunguzi makundi yao. So ukiona makundi yako yanapungua, sio Bwana. Kanuni nyingine au jambo lingine la kuzingatia katika kanuni ya John 12 principle, unatakiwa uwe na furaha unapovuna. Isaya 9:3. Mavuno unatakiwa uyatafute kwa furaha, sio kama mzigo. Ah, nimeambiwa hii kazi ni no, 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 no. Usiyatafute mavuno kama umelazimishwa. Umeliongeza taifa, umezidisha furaha yao, wanafurahi mbele zako kama furaha ya wakati wa mavuno. Wakati wa mavuno ni wakati gani? Wa kufurahi. Unashindaje kufurahi? Kuna jamaa mmoja ameacha kujiuza pale Sinza, amekuja kanisani. Why usifurahi? Maana yake wewe ni mchawi. Unaachaje kufurahi? Yule rafiki yako akaenda kila siku kwa waganga, leo kaja kwa Yesu. Nataka kila mtu nitakapokuwa nikiuliza, anawakumbatia watu wake, anaonyesha furaha. Oh, upande huu naona unaniita. Nasema nataka nikuone unafurahia mavuno yako, unajitambia mavuno yako, unasubiri ni lini pastor atauliza watu wangu hawa hapa. Huyu kaka alikuwa anavuta bangi ameacha, yuko hapa. Naomba muwekee mkono asirudi tena. Unafurahia mazao. So Biblia inasema, rudisha tena andiko. Yasema lazima uonyeshe kufurahia mavuno. Usifanye kama mzigo, nimetumwa, nitaulizwa. Umeliongeza taifa, umezidisha furaha yao. Wanafurahi mbele zako kama furaha, kama furaha. Yaani hiyo furaha ya watu wengine inafananishwa na furaha ya wakati wa mavuno, kama watu wafurahiavyo wagawanyapo nyara. Kuna mtu anatamani sana aje kwa Yesu? Mkono wako unaponyosha usipinde, nyosha vizuri. Kuna mtu anatamani aje sana kwa Yesu? Kuna mtu anatamani aje kanisani? Je, siku hiyo akija utajisikiaje? Basi vigeregere, shangwe, makofi, ndelemo, nduru, vigeregele. Somo hili nitaendelea nalo wakati mwingine. Nitaendelea kukuambia mambo mengine, ufanyeje, utaelewa. It's very simple. Mwambie mwenzako very simple. God bless you.